Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Baba, asante kwa neno siku ya leo, na naamini kwamba baadhi ya watu watasikia kitu siku ya leo ambacho kitaleta mabadiliko makubwa maishani mwao. Kwa hivyo nashukuru kwa neno. Nisaidie kuliwasilisha neno lako kama unavyotaka, na usaidie kila mtu awe makini ili asikie kile anachopaswa kusikia, katika jina la Yesu, amen. Ningependa tufungue Biblia zetu katika Isaya 61. Kwanza kabisa, wacha niseme kwamba Yesu anaweza kukuponya katika kila sehemu iliyoumizwa. Kila sehemu. Ikiwa unaumia kiroho, kiakili, kihisia, kifedha na katika mahusiano yako, nataka ushikilie kitu hiki nitakachosema sasa. Hakuna sehemu ya maisha yako ambayo Mungu haijali. Hakuna. Hakuna jambo lolote maishani mwako ambalo halijali. Na hakuna jambo lolote maishani mwako ambalo huwezi kuleta mbele zake na umuombe akusaidie nalo. Sasa nafikiri huo ni ufunuo muhimu sana ambao yamkini kila Mkristo kote duniani anapaswa kuusikia, kwa sababu niliishi miaka mingi kama muumini nikifikiri kwamba, hata sijui kama nilikusudia kufikiria jambo hili, lakini sikuwa na ufahamu wowote kwamba Mungu alijali sehemu nyingine yoyote ya maisha yangu ila sehemu ya kiroho, na alitaka tu kunisamehe dhambi zangu ili anisaidie kwenda mbinguni. Kwanza kabisa, hata sikujua nilikuwa na tatizo la kiakili. Nilifikiri watu wengine ndio walikuwa na matatizo. Sikujua kwamba ilikuwa ni fikira zangu. Sikujua kwamba nilikuwa na matatizo ya kihisia. Nilijua kwamba nilikasirika kwa urahisi na nilijua nilikuwa nakasirika kila wakati, na unajua, hata sikujua kama nilifahamu kwamba sikuwa salama. Unajua, nilikuwa na tabia ya kudhibiti watu kwa hila, na unajua, sisi tukiwa na matatizo, ili tuweze kuishi, tunatafuta njia za kuyaficha. Tunajifanya na tunatoa vijisababu vya matatizo yetu, na tunaweza kuwashawishi watu kwa urahisi kwamba watu wengine ndio wana matatizo na kwamba watu hawa wakibadilika, basi sisi pia tutakuwa sawa. Ndiyo, hapana, pengine. Jamani, sasa ni Jumamosi asubuhi, kidogo nahisi nimechoka, kwa hivyo itabidi mnisaidie leo. Amen. Sasa nataka ufahamu kwamba chochote kinachokuumiza Mungu anataka kukiponya. Sasa nilipoanza kuelewa maandiko kama yale ambayo najitayarisha kuwasomea katika Isaya, niliona mabadiliko makubwa. Basi mstari wa kwanza, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Sasa naamini kwamba dunia imejaa watu waliovunjika moyo. Na hii inamaanisha nini hasa ili tuweze kuitumia maishani mwetu? Nafikiri kuvunjika moyo kunamaanisha kuvunjika katika utu wako. Kunamaanisha kwamba hatuendeshi maisha yetu kwa njia bora zaidi kama vile Mungu angependa tuyaendeshe. Jinsi ninavyoendesha mahusiano yangu na watu sasa, hasa jinsi ninavyoendesha uhusiano wangu na mume wangu, ni tofauti kabisa na jinsi ilivyokuwa miaka kama 40 hivi iliyopita wakati mimi na Dave tulipofunga ndoa. Kusema ukweli, nikiangalia nyuma najiuliza hata sijui uliweza vipi kunivumilia. Lakini Mungu alimpa neema kwa sababu Mungu aliona moyo wangu. Na jambo zuri ni kwamba Mungu haoni tu mahali ulipo, anaona mahali utakapofika ikiwa atakufinyanga kidogo. Amen. Na nataka tu niseme kwamba wakati mwingine Mungu atakupatia mtu aliyevunjika. Najua sisi sote tunataka mtu ambaye yuko sawa, asiyekuwa na dosari, ili atuletee furaha. Lakini kusema ukweli, huwa tunamwomba Mungu atutumie. Na unajua, hii ndio kile ninachotaka kuambia ni kweli kabisa. Dave alikuwa na miaka 26, mimi miaka 23 tulipokutana. Tayari nilikuwa nimeishi katika ndoa mbaya na nimechukua talaka, miaka 5 ya kuwa katika ndoa na mtu aliyenidhulumu baada ya kudhulumiwa sehemu kubwa ya maisha yangu. Nilikuwa na mtoto mmoja ambaye cha kusisimua ni kwamba nilimpa jina David. Na Dave alipita karibu na nyumba ya wazazi wangu kumchukua jamaa mmoja aliyefanya naye kazi, na mimi nilikuwa nje naosha gari langu, na nilikuwa nimevalia suruali fupi na nywele zangu zilikuwa mtindo wa beehive. Unajua. Dave alikuwa anaombea mke. Alisema, nilimwambia Bwana nataka kuoa, niko tayari kuoa. Na yeye ni mtu ambaye bila shaka alikuwa anaamini kwamba imani bila matendo ni bure, kwa sababu alikuwa anaonana na wanawake watatu tofauti wakati huo. Kwa hivyo hakuwa tu mtu wa kuzubaa na kukaa tu, alikuwa anashughulika vilivyo. Na aliniambia alijua kwamba kati ya hao watatu hakuna aliyemfaa. Kwa hivyo aliponiona alisema, hey, ukimaliza kuosha gari hilo ungependa kuosha na gari langu pia? Unajua, sikuamini wanaume na nilipenda kuwakejeli. Unajua, nilikuwa na dharau kidogo na niligeuka na nikasema, ikiwa unataka gari lako lioshwe, lioshe mwenyewe. Na alisema kile alichohisi moyoni mwake ni kwamba huyo ndiye kipusa wangu. Kwa hivyo pengine ana ugonjwa wa kiakili, sijui. Lakini jambo ni hili, alipoanza kuombea mke, sikiliza kile alichosema. Alisema, Mungu nipe mke anayehitaji kusaidiwa. Sasa kusema ukweli, sijui ni watu wangapi wanaweza kuwa na ujasiri wa kuomba ombi kama hilo. Kuna mtu hapa ambaye alipotaka kuoa alisema, Mungu nataka kuoa, nipe mtu ambaye ana matatizo mengi ambaye naweza kumsaidia. Lakini jambo la kukumbuka ni hili, kuna watu wengi duniani wanaohitaji kusaidiwa. Na mimi nilikuwa mtu ambaye niliufahamu uwepo wa Mungu tangu niwe msichana mdogo, na kwa hivyo nilitaka kumtumikia Mungu. Kwa kweli nilitamani sana kuishi kwa njia sahihi na nimtumikie Mungu. Nilikuwa na moyo mzuri, lakini utu wangu ulikuwa umevunjika. Nilikuwa nimevunjika kwa ndani, na sikutaka mtu atakayeniambia juu ya Yesu, kwa sababu tayari nilikuwa nishaambiwa. Nilihitaji mtu atakayenionyesha Yesu. Jamani, sasa sikilizeni. Na huenda Mungu amekupatia mtu aliyevunjika, mtu ambaye ana matatizo kidogo, ambaye si rahisi sana kuelewana naye, lakini umeona kitu ndani yake. Kuna kitu cha kukomboa ndani yake, na huenda Mungu anataka uwe hapo. Unajua, nadhani kuna huduma kubwa inayoitwa huduma ya kuwa hapo. Mmenisikia? Wakati mwingine hatuhitaji kumhubiria mtu, hicho kinaweza kuwa kitu kibaya zaidi tunachoweza kufanya. Wakati mwingine tunahitaji tu kuwa hapo, na tunahitaji kuwa Wakristo, si mfarisayo wa kidini. Kuna tofauti, jamani wenzangu. Lakini kuwa Mkristo halisi wakati wote. Na mtu anaweza kusema pengine kuna njia nyingine ya kuishi tofauti na jinsi ninavyoishi. Unaona, nilikuwa na matatizo mengi, hata sikujua amani ni nini. Hata sikujua mtu anaweza kuishi kwa amani. Nililelewa katika nyumba ambapo kulikuwa na hasira na ugomvi na kelele kila wakati, na pia unajua, dhambi, uovu na dhuluma. Nilipokuwa nakuwa, hofu ndio ilikuwa msingi wa kila kitu maishani mwangu. Kwa hivyo sikujua amani ni nini. Na sasa Mungu ananipatia mtu huyu kwa sababu hata wakati nilikuwa na mume wangu wa kwanza, sasa hivi ndivyo Mungu husikia maombi yako. Hata nilipokuwa nimeolewa na mume wangu wa kwanza, nililala kando yake kitandani usiku na nikaomba, Mungu tafadhali, siku moja maishani mwangu nipe mtu ambaye atanipenda kikweli na awe mtu atakayenipeleka kanisani. Hilo ndilo lilikuwa ombi langu. Tafadhali nipe mtu ambaye atanipenda kikweli, kwa sababu nilijua jamaa huyo hakunipenda. Nilipoolewa naye nilijua ndoa hiyo haitafaulu, lakini nilikuwa tayari kufanya lolote. Na watu ambao wako tayari kufanya lolote hufanya mambo ya kipumbavu sana. Basi kwa miaka mingi, na mambo yalizidi kuwa mazuri kila mwaka, lakini kwa miaka mingi Dave alikuwa imara katika kumcha Mungu. Sasa hiyo haimaanishi hakunikaripia, hiyo haimaanishi kwamba hatukuzungumzia tabia zangu, lakini Dave alikuwa na furaha akiwa na mimi. Hakuwa tayari kuniacha nibe furaha yake. Alikuwa na amani, alikuwa mwenye kusamehe, alikuwa mfano mzuri ajabu, na alinifanya niwe na njaa na kiu ya kile alichokuwa nacho.
Si Biblia inasema kwamba sisi ni chumvi ya dunia? Kuna mtu yeyote anayekuangalia na kusema, jamani, ningependa kuwa hivyo? Kuna mtu yeyote anayekuangalia na kusema, jamani, ningependa kuwa hivyo? Hata sikujua mtu aliweza kuishi maisha aina hiyo. Basi nimesema tu hayo kwa manufaa yenu. Unajua, wakati mwingine ni sharti uwe tayari kupitia hali ngumu ambazo si za kufurahisha sana kwako, ili umsaidie mtu mwingine kupokea ukombozi na uponyaji. Kusema ukweli, nafikiri nitasema tu kwamba wakati mwingine huwa tunatilia mkazo sana faida tutakayopata kutoka kwa hali fulani, na pia kama hali hizo zinatuletea furaha ama la. Na unajua, pengine tunapaswa tu kuacha kuomba na kumwambia Mungu atutumie ikiwa tumaanishi kile tunachoomba. Haya, wacha niendelee. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka wa kimwili na wa kiroho uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Ni kifungu kizuri ajabu cha kuanzia. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Na unajua, siku ya Bwana iliyokubaliwa daima ni siku hii. Siku hii ndiyo siku unayoweza kuanza kupiga hatua ya kupata uponyaji maishani mwako. Siku hii ndiyo siku yako ya kukombolewa. Hii ndiyo siku ambayo Mungu anaweza kukugusa. Hii ndiyo siku ambayo maisha yako yanaweza kubadilika kabisa. Si lazima iwe kesho, inaweza kuwa leo. Yesu si yeye atakayekuwa, ni Yesu aliye wakati huu. Amen. Na yuko hapa kwa ajili yako leo. Na habari njema zaidi ni kwamba huwezi na hutaweza kustahili chochote ambacho Yesu amekufanyia, na hata mimi vile vile. Kwa hivyo tunapaswa kujifunza jinsi ya kupokea kama watoto wadogo, na tushukuru sana kwamba Mungu anatupenda. Sasa, kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mstari wa 3, Isaya 61:3. Kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Kuna mtu hapa ambaye ameomboleza kwa muda mrefu ya kutosha na sasa yuko tayari kwa furaha. Wapewe taji ya maua badala ya majivu. Haleluya. Sasa taji ya maua badala ya majivu. Sasa hiyo inamaanisha unaweza kuchukua maisha yako iliyo duni na uilete mbele ya Yesu, ataichukua hivyo ilivyo na akupe kitu maridadi. Mmenisikia? Lakini sasa wacha niseme kitu muhimu, na hiki ni kitu muhimu sana. Ni vizuri kusoma maandiko kama haya na useme, oh, ndio nataka taji la maua badala ya majivu. Lakini ni sharti uachilie majivu yako kabla hujapata taji ya maua. Namaanisha nini nikisema hivyo? Ni machungu, chuki, kutosamehe makosa ya zamani, mtazamo mbaya, kujionea huruma na mtazamo hasi. Roho ya uvivu ya kuketi tu na kungoja watu wengine wakufanyie vitu kila wakati, ilhali huwezi kujifanyia chochote. Jamani, nilikuwa na mambo hayo yote maishani mwangu. Yote hayo. Hata sikujua niliweza kupata taji ya maua, na hata nilipojua bado sikuwa tayari kuachilia majivu yangu. Unajua, wakati mwingine ni kana kwamba tunafurahia, ni jambo la kipumbavu, lakini huwa tunafurahia kukaa tu na kujionea huruma siku nzima. Ni sharti uachilie mambo kama hayo, hayatakufaidi chochote. Ikiwa kweli unataka kuwa na maisha maridadi, hatua ya kwanza ni kusamehe kila mtu aliyekukosea. Wasamehe kikamilifu. Ndiyo, kile walichokufanyia hakikuwa sawa, lakini huwaumizi kwa kuwachukia. Tafadhali elewa kwamba humuumizi mtu yeyote aliyekukosea kwa kumchukia au kwa kumkasirikia.
Unachofanya ni kuendelea kujiumiza mwenyewe na shetani anasherehekea hali hiyo. Utasema, lakini hiyo si haki. Si haki, kile ambacho watu wanatufanyia si haki. Lakini neno la Mungu lina mpango mzuri zaidi. Hivyo ndivyo Mungu anasema, nitaleta haki. Na hiyo inamaanisha ni Mungu peke yake ndiye anayeweza kuchukua mabaya yako na ayafanye yawe mazuri. Na Mungu atafanya hivyo, lakini huwezi kuendelea kushikilia majivu yako. Sasa hiyo ndiyo mada ya mafunzo yangu siku ya leo. Je, uko tayari kusamehe kikamilifu? Pengine unasema, nimejaribu, lakini nahisi. Msamaha si hisia, ni uamuzi unaofanya kuhusiana na jinsi utakavyohusiana na watu na jinsi utakavyozungumza juu yao na jinsi utakavyowaombea. Ndio, unaweza kunywea moyo wako unapomwona mtu ambaye anakukosea, ambaye alikukosea, lakini hiyo haimaanishi huwezi kumsamehe na umpende. Hata upendo si hisia, ni uamuzi. Ndiyo, hatutaki kuwaombea maadui wetu wabarikiwe, lakini Mungu anasema tufanye hivyo. Kwa hivyo lazima kuna faida ya ajabu kwetu tukifanya hivyo. Hata nimewahi kumwambia Mungu, unajua, nitawaombea wabarikiwe, lakini ni lazima nikwambie ukweli kwamba sitaki uwabariki. Ni vizuri kumwambia Mungu ukweli. Anajua kila kitu. Unajua, ninahofia kwamba nikiwaombea huenda ukajibu maombi yangu, na ukweli ni kwamba sitaki kuwaona wakibarikiwa, lakini unajua, nitafanya hivyo kwa ajili nataka kukutii. Na unajua, nafikiri jibu la Mungu huenda likawa hivi: usitatizike na mambo hayo. Kitu cha kwanza nitakachowabariki nacho ni ufunuo. Si kwamba ukiwaombea maadui zako basi watapata nyumba mpya na gari mpya. Unajua, tunapoanza kuwaombea watu inamaanisha kwamba Mungu anaweza kufumbua macho yao ili waone kile wanachofanya hasa. Unajua, jambo ni hili, watu walio na uchungu huwaumiza watu wengine. Babangu alikuwa na matatizo mengi na alijua kwamba kunidhulumu kingono ilikuwa makosa. Lakini nawaambia ukweli, nakumbuka ile siku aliniangalia, nilikuwa na miaka 60 wakati huo, naye miaka 80 na kamwe hakuwa ameniomba msamaha. Hatimaye aliweza kufanya hivyo, na alisema, sikujua hata kidogo kwamba kitendo nilichokuwa na kutendea kilikuwa kinakuumiza vibaya hivyo. Na sidhani watu wanaelewa. Alianza kuona swala la dhuluma ya kingono likizungumziwa kwenye runinga na akaanza kupata ufunuo wa jinsi inavyodhuru watu. Hakujua hata kidogo. Alijua ni makosa na alijua ni dhihirisho la ubinafsi, lakini hakujua itasababisha madhara ya muda mrefu ya aina gani maishani mwangu. Na nafikiri watu wengi wanaotuumiza huwa wanadhihirisha tu uchungu wao wenyewe na hawana ufahamu wowote wa madhara ya vitendo vyao, na tunahitaji tu kuacha kughadhabika kwa ajili ya uchungu wetu kila wakati na tufurahi kwamba Mungu anaweza kuchukua kitu chochote maishani mwetu na akitumie kwa faida yetu. Amen. Injili ya Yesu Kristo kweli ni ujumbe wa furaha. Habari njema ya Injili. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, niwatangazie habari njema, niwaletee habari njema, kwamba hakuna kitu chochote maishani mwako kinachokuumiza ambacho Yesu hawezi kukiponya. Sasa anatupatia taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki mirefu yenye nguvu na maridadi, inayotambulishwa kwa uadilifu na haki mbele ya Mungu, iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Kwa hivyo Mungu anataka kutuondoa katika hali ya kuwa watu walioharibika kabisa na kutufanya tuwe watu waliopokea uponyaji kikamilifu ambao wanawasaidia wengine na maisha yetu yamtukuze mradi tuko hai. Sasa tukizungumza kuhusu kumlipishia shetani kisasi, wacha niwaambie njia hiyo ni njia asiyopenda hata kidogo. Kisha mstari wa 7 na 8, badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha watu wako wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu ya kile walichopoteza. Ah, jamani, na furaha yao itakuwa ya milele.
Unajua, niliachilia vitu fulani, sikupata nafasi ya kufurahia utoto wangu na nafikiri ingekuwa vizuri kufurahia, lakini sasa kulingana na neno la Mungu nimepata maradufu ya kile ningepata kama ningeishi maisha ya kawaida. Usiketi tu ukisononeke eti kwa sababu hukuwa na maisha ya kawaida. Mwachie Mungu yote. Mpe Mungu maisha hayo yaliyovunjika. Mpe uchungu wako. Mpe hasara zako zote. Mpe kila kitu ambacho kimekufanya uwe na mtazamo mbaya, na mwache akurejeshee maradufu ya kile ulichopoteza. Mwishowe utakuwa na maisha mema zaidi kuliko yale ungekuwa nayo kama mpango wako wa kwanza ungefaulu. Jamani, kama kweli tunaelewa mafunzo haya, ni vipi tunaweza kukosa kusisimuka juu ya uhusiano wetu na Mungu? Na unajua nini, hutaweza kunishawishi kwamba ninachosema si ukweli. Siko hapa kuwafurahisha tu. Hiki si kikao cha kupiga vifijo tu. Mambo haya yamenitendekea mimi mwenyewe na nimeyashuhudia katika maisha ya watu wengi. Dave alisimulia hadithi yake jana usiku kuhusu jinsi babake alivyokuwa mlevi na jinsi hakuwa na uhusiano mwema naye, hata hakuja kumtia moyo michezoni. Babake alishinda tu chumbani akinywa pombe kila wakati. Wakati huo kulikuwa na vyumba kama ghala vya kuweka vitu na tanuru za makaa, na kuna wakati watu waliacha kutumia tanuru hizo kukunja vyuma, na vyumba hivyo vikawa ni vyumba vichafu visivyotumiwa. Hapo ndipo babake alificha chupa zake za mvinyo, na chumba hicho chote kilikuwa kimejaa chupa za mvinyo. Lakini mamake Dave alikuwa mcha Mungu, na yeye pia alikuwa mcha Mungu. Basi alihudumu katika jeshi na alitaka kusaidia mtu, na akaomba apate mke ambaye anahitaji kusaidiwa. Jamani, sisi hawa hapa sasa, na tungesalia tu tukiwa watu wawili wenye matatizo na fadhaa. Angekuwa na machungu kwa sababu hakuwa na uhusiano na babake, angekuwa mlevi kama babake, angekuwa na chuki nyingi. Mimi ningechukia watu maisha yangu yote, ningekuwa kahaba au ningefanya vituko vingine, lakini Mungu, jamani, lakini Mungu. Afadhali leo mungekuwa tu na dakika 5 tu za kuona jinsi nilivyokuwa kwa ndani. Nilikuwa navaa vizuri na naenda kanisani na najipodoa na hakuna aliyejua. Lakini mpendwa, hungetaka kuwa na uhusiano wote wa karibu na mimi. Kama nilivyosema, tunaweza kuvaa tu vizuri na tuende kazini au kanisani au tuende madukani, lakini punde tunapokaribiana na mtu, balaa. Jamani, ndio maana watu wengi walio na matatizo wanaogopa uhusiano wa ndani. Wanaogopa mtu atajua jinsi walivyo ndani yao. Mstari wa 8 sentensi ya kwanza, maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki. Mojawapo ya mambo ninayopenda zaidi kuhusu sifa za Mungu ni kwamba daima yeye huzingatia haki. Hakuna haki maishani, lakini Mungu ni mwenye haki. Amen. Sasa siamini Mungu anataka tu uumizwe na uishi ukiumizwa. Hata siamini Mungu anataka tuponywe na tusalie katika uponyaji huo. Nafikiri anataka tupige hatua ya tatu ambayo ni kuwa tayari kuwasaidia watu wengine. Kwa hivyo, ikiwa kweli unataka kumghadhabisha shetani na umlipize kwa yote aliyokufanyia, sema, sitaishi na uchungu maisha yangu yote, nitapokea uponyaji, lakini sitaachia hapo, sitaketi tu nikifurahia uponyaji wangu, nitatumia maisha yangu kuwasaidia watu wengine kufahamu kwamba kile ambacho Mungu amenifanyia anaweza kumfanyia mtu mwingine. Unajua, unaweza kumaliza dhiki ambayo imeathiri vizazi vya familia yako ikiwa wewe ndiye utakayechora mstari wa damu ya Yesu maishani mwako na useme, dhiki hii ambayo imetoka kwa wazazi wangu haitatoka kwangu na iwaathiri watoto wangu. Usiipitishe kwa wengine. Sasa, watu walioathiriwa kihisia ni watu ambao nafsi zao zimeumizwa, lakini hawajapata uponyaji kamilifu. Hatua za kupata uponyaji ni zipi? Nimeandika hatua chache hapa. Ya kwanza, amini kwamba Mungu anaweza kutumia chochote ulichopitia kwa faida yako. Hicho ndicho kitu cha kwanza unachopaswa kuamini. Haijalishi umefikwa na kitu gani, Mungu anaweza kuitumia kwa faida yako. Na kama ningekuwa wewe, ningeishi na imani hiyo kila siku ya maisha yangu. Pili, samehe kikamilifu. Tumeshazungumzia hiyo. Ya tatu, fanya mpya akili zako. Kama umeumizwa vibaya sana, naweza kukuahidi hutaweza kuwa na fikra sahihi. Pole, lakini hutaweza. Si kwamba naongea vibaya, lakini hutaweza. Kuna watu wengi sana wanaompenda Mungu, lakini akili zao ziko hali mbaya sana.
Wanaamini uongo wote ambao shetani amewaambia, kama vile huwezi kushinda hali hii, hutakuwa na manufaa yoyote, wewe ni mtu bure. Niliishi miaka mingi ya maisha yangu nikiwa na mtazamo wa aibu. Niliona aibu si tu kwa ajili ya kile babangu alinifanyia, bali pia nilijionea aibu mimi mwenyewe kwa ajili ya kile alichonifanyia. Na kulikuwa na wimbo uliokuwa unacheza akilini mwangu wakati wote ambao ulikuwa ni wimbo wa mstari mmoja. Nini mbaya na mimi? Nini mbaya na mimi? Nini mbaya na mimi? Nini mbaya na mimi? Je, mumewahi kusikia hivyo? Nini mbaya na mimi? Nini mbaya na mimi? Mbona siko kama watu wengine? Nini mbaya na mimi? Na unajua nini? Sisikii wimbo huo ukicheza tena. Nawe usisikie wimbo huo tena. Amen.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.